Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limebainisha kwamba limejipanga kikamilifu kuimarisha usalama katika kipindi cha sikukuu ya Eid el-Fitri ambayo inatarajiwa kuadhimishwa tarehe 14 Mei mwaka huu. Aidha, jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amebainisha kwamba linawaasa wananchi wa jiji la Dar es Salaam kusherehekea sikukuu hiyo kwa amani na utulivu na kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa sheria.
Kanda Maalum kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limejipanga kikamilifu kuimarisha ulinzi katika kipindi cha sikukuu ya Eid el-Fitri inayotarajiwa kusherekewa kati ya tarehe 13 mwezi wa 5 2021 na 14 mwezi wa 5 2021, kutegemea na kuandama kwa mwezi na kuthibitishwa na Mufti wa Tanzania ambaye ndiye ana dhamana ya kuthibitisha hilo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaasa wananchi wa jiji la Ilala lakini manispaa zinazounda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanasherekea sikukuu hiyo ya Eid el-Fitri kwa amani, utulivu, lakini kwa mshikamano ambao utaongozwa na upendo katika sherehe hiyo. Na katika hilo tunawaomba wajiepushe na vitendo vya uhalifu au uvunjifu wa sheria. Tunakusudia kuwa na doria za pikipiki, magari, lakini pia tutashirikiana na kamati zote za ulinzi na usalama. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tunashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ngazi ya kanda, lakini kamati hizo zikiongozwa na kamati ya mkoa, lakini pia zile za wilaya tano zinazoendelea kuunda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba maeneo yote yanaendelea kuwa tulivu, salama na rafiki kwa ajili ya sherehe hizo. Tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba nyumba za ibada zinalindwa, fukwe za bahari zitakuwa zimeimarishwa kwa ulinzi katika maeneo hayo, kumbi za starehe nazo zitakuwa chini ya uangalizi kuhakikisha kwamba wanaosherehekea katika kumbi hizo wanaendelea kuwa salama. Lakini pia tunaendelea kutambua maeneo mengine yote yatakayokuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu, kuhakikishia usalama kipindi chote cha kuelekea au kusherehekea sherehe hizo. Wananchi wote tunataka washerehekee siku hiyo kwa amani na utulivu kama nilivyosema. Pia kwa wazazi tunataka wahakikishe watoto wao hawatembei peke yao barabarani wala hawaachwi kuzagaa maeneo mbalimbali bila kuwa na uangalizi wa karibu. Na uangalizi huo tunasema usimamiwe na wazazi, walezi au uangalizi ambao watakuwa wamekabidhiwa watoto badala ya kuacha peke yao wakaanza kutembea katika maeneo hatarishi barabarani, lakini hata pale wanapoenda kuogelea kwenye maji ya kina kirefu ni hatari kwao kwa sababu sherehe inaweza ikageuka ni majuto. Na hivyo tunahakikishia kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Tunawaomba pia wamiliki wa kumbi za starehe wanatakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa kumbi hizo. Hatukusudii kuona watoto wanakusanywa sehemu moja wanarundikwa huko ili kufanya kile walichokuwa wamezoea huko nyuma wakiita disco toto. Hatuna maombi yoyote. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba watoto wataachwa wawe na uangalizi chini ya uangalizi wa wazazi wao badala ya kukusanywa kwenye kumbi ambazo kimsingi hazijakidhi vigezo vya kuwatunza watoto hao bila kupata madhara. Vile vile kwa madereva wa vyombo vya moto Ninawaasa waendelee kufuata sheria za usalama barabarani, wafuate alama na michoro inayowaongoza wakiendesha magari. Pia wajiepushe kutumia pombe na vileo vingine ambavyo vinaweza kuwapelekea wao kuharibu uwezo wa kuvimiliki vyombo hivyo vya moto kama magari na pikipiki pale wanapokuwa wanaviendesha kutokana na ulevi watakaokuwa wameupata. Kwa wahalifu wengine nitoe onyo. Wahalifu wengine nitoe onyo. Katika vipindi kama hivi kumekuwa na tabia ya wachache sana wasiotaka kubadilika, kuendelea kuwabugudhi wananchi katika maeneo mbalimbali. Wakati fulani kuvizia ile mikoba ya kina mama kutaka kuikwapua, lakini mtu anasikiliza simu yake, simu inapitiwa kwenda kuinyang'anya. Nitoe onyo kali kwa wale wote ambao watakuwa wanafikiria kuyatenda hayo. Kwa namna ambavyo tumejipanga kushirikiana na wadau mbalimbali, ni waonye tu wajiepushe, wabadili mtazamo na fikra hizo za kihalifu. Warudi kwenye njia kuu ya kuishi kwa kufuata sheria za nchi, kutii sheria bila kusubiri kushurutishwa, sababu kushurutishwa kuzitii sheria za nchi kuna gharama zake. Na wakati fulani misukosuko ile inaleta madhara kwa wahusika. Ni waombe wajiepushe na hayo ili tuweze kwenda pamoja tusherekee sikukuu hizi tukiwa salama salimini. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linawaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa namba zifuatazo. Ya kwanza ni 0653 61 62 77. Lakini ya pili ni 0755 98 06 33. Na namba ya mwisho ni 0769 36 04 16. Ndugu wanahabari, kwa niaba sasa yangu mwenyewe, kwa niaba ya maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali ninaoendelea kufanya nao kazi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam, nichukue fursa hii kuwatakia sherehe njema yenye utulivu, kuwasindikiza Waislamu ambao wanaungana na Waislamu wote duniani kusherekea kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.